Mambo vipi, mambo ni aje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kupeana zile updates au zile habari ambazo zinaendelea kutrendi na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari kubwa ambayo inasambaa ni kwamba Simba Sports Club wametoa tamko au taarifa wakisema kwamba wachezaji ambao watajiunga na Simba kabla ya dirisha halijafungwa leo mnamo saa 6 usiku ni wachezaji wawili tu, na wenyewe ni wachezaji kutoka hapa hapa Tanzania. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa sana, lakini pia ame make headlines kwa muda mrefu akihusishwa na klabu hiyo ya Simba Sports Club, na si mwingine ni Faila Sufi, Zanzibar Finest, Fei Toto Abdalla. Mchezaji mwenye gharama kubwa kwa sasa Tanzania kuliko mchezaji yeyote, lakini pia ndiye mchezaji ambaye anashikilia rekodi za kusajiliwa kwa mpunga mrefu katika ligi yetu ya NBC Premier League, lakini pia katika historia ya mpira wa Tanzania. Fei Toto ameingia kwenye daftari la kuwa mchezaji wa kwanza, manake ni rekodi ameandika. Kwa hiyo Fei Toto ndiye mchezaji ambaye atatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi hapo baadaye kabla ya saa 6 usiku, kwa maana saa 6 usiku ndio dirisha la usajili litafungwa. Kwa hiyo atatambulishwa kabla ya saa 6 usiku. Uhamisho wake ulikuwa na shida kidogo, ulikuwa na mkanganyiko, lakini pia mambo yalikuwa ni mengi sana, maneno ni mengi, lakini pia alikuwa anahusishwa na watani zao wa jadi Young Africans. Kwa hiyo uhamisho wake ukawa ni wa shida sana, lakini hatimaye maombi ya wanasimba yamejibiwa, maombi ya wanasimba yamevuka, Mwenyezi Mungu ameweza kuyajibu kwa wakati. Kwa hiyo wanasimba au we mwanasimba popote pale ulipo unanisikiliza na kutazama video hii, jipige kifuani, sema Simba ni chama kubwa, kwa maana wameweza kumpata mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki Feisal Salum Abdallah. Lakini mchezaji mwingine ni Ismail Mgunda. Ismail Mgunda huyu ni Mtanzania ambaye alikuwa akipiga kule Mashujaa, katika timu ya Mashujaa kule mkoani Kigoma. Huyu naye amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, akija kuziba nafasi ya Selemani Mwalimu Sere ambaye aliamua kuisaliti, watu wakimuita Yuda Iskarioti. Aliamua kuisaliti chama, aliamua kusaliti chama lake la zamani, akaondoka ghafla kama akatoweka. Kwa hiyo Simba Sports Club wameamua kupata ama kuchukua mbadala wake ambaye ni Ismail Mgunda kutoka kule Mashujaa. Ismail Mgunda ni mchezaji wa aina gani? Ismail Mgunda ni mchezaji wa Kitanzania, lakini ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana uwanjani. Ni mchezaji mwenye uwezo wa kuliona lango, lakini pia ni mchezaji mwenye nguvu. Anavyokuwa dhidi ya wapinzani ni mchezaji ambaye ana nguvu sana, ana uwezo wa kumiliki mpira. Kwa hiyo anavyokuja Simba, anakuja Simba kama mchezaji ambaye ni underdog, kwa sababu Simba pale ile ni klabu kubwa, ni sehemu ambayo anatakiwa aje kuonyesha kiwango kikubwa tofauti na alivyokuwa akicheza kule Mashujaa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo anakuja ni kama kuanza maisha mapya, lakini pia ni kama anaanza maisha mapya sehemu ambayo imempita. Kwa hiyo yeye anatakiwa aongeze nguvu au jitihada kuweza kuendana na kasi ya mwalimu, lakini pia kuingia kwenye mfumo wa mwalimu Steven Barker ambaye anahitaji kwa sasa ni anahitaji wachezaji wenye quality kubwa. Hahitaji tena wachezaji wa kuwapa muda wa kuwaprove uwezo wao. Anahitaji wachezaji wenye quality, kwa maana tayari ushindani ni mkubwa, ligi imeshaanza, ushindani ni mkubwa, kila klabu itapambania kwenda nafasi ya kwanza. Kwa hiyo Steve Barker anachohitaji ni mchezaji ambaye ataweza kufiti kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kama wewe unamfuatilia Ismail Mgunda au kama humfuatilii, humjui vizuri, ngoja nikusanue tu kwamba Ismail Mgunda ni mchezaji ambaye Kama hakutatokea mambo mengine, basi akija pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaweza akaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu, kwa maana hatuna shaka na uwezo wake. Ismail Mgunda ni mchezaji ambaye akiamua kukichafua anakichafua. Ndio maana klabu kama Simba wameona ni vyema kunasa saini yake ili aje kuziba pengo la Selemani Mwalimu Gomez, huyu ambaye aliamua kuikimbia Simba, aliamua kuisaliti usiku wa manane. Kwa hiyo hiyo ndo habari kubwa ambayo hivi sasa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walikuwa wakijiuliza usajili wa Feitoto utakamilika lini? Usajili wa Feitoto utakamilika lini? Sasa finally umekamilika. Kilichobaki ni kutambulishwa kabla ya saa 6 usiku ya leo, ambayo itakuwa ndio saa ya kufungwa kwa dirisha la usajili mwaka 2026 2027. Kwa hiyo kama timu yako haijafanya usajili mpaka hiyo tarehe saa 6, mpaka hiyo saa ya saa 6, basi tukutane dirisha dogo la usajili, ndio utaweza kusajili mchezaji wako unayempenda na si vinginevyo. So kabla hujaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo tunakuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba mwendelezo utaupata hapa hapa. Kwa hiyo make sure unarudi. Make sure unarudi ili upate mwendelezo wa kile kitakachoendelea mpaka Feitoto atatambulishwa. Nitakuwekea hapa kila kitu, kila taarifa, basi uweze kuenjoy ndugu mtazamaji na mwanafamilia wa Goja Media. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.